Tuko na katibu wa Wale Sanaa Group ambaye tayari alikuwa na hafla humo ndani ya uzinduzi wa filamu yao ya Damu, filamu ambayo tayari inahusiana na uchangiaji wa damu, inahusu kuhusu masuala ya damu. Hebu tuambie ni swala nzima la uandaaji wa hii filamu, kuanza kutoka kwenye filamu jinsi mna shoot location hadi kufikia hapa kufanya leo uzinduzi na kumwalika mgeni rasmi. Alikuwa ni mkuu wa mkoa, lakini imekuwa meya mtarajiwa wa manispaa ndiye amekuwa mgeni rasmi kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa. Hebu tuambie shughuli nzima ilikuwaje? Ni katibu ni mwenyekiti? Kwanza tunataka kujua hapo kwa sababu ni katibu, katibu wa Wale Sanaa Group.
Mimi ni katibu. Yeah.
Hebu niambie shughuli nzima ilivyokuwa jua hili suala la uandaaji kwanza wa hii filamu yenu ya Damu mpaka uzinduzi. Uandaaji ulikuwaje?
Uandaaji ulikuwa ni mzuri tu, na isitoshe tulikaa tukaandaa hii kazi, mwisho wa siku tukaingia location tukashuti. Ingawa bajeti zilitumika nyingi tu, lakini hatukukata tamaa, tuliendelea hivyo hivyo, mwisho wa siku jambo letu likakamilika.
Ndio. Hiyo ilikuwa ni katika uandaaji wa hiyo filamu. Changamoto gani ambazo tayari mlipitia katika uandaaji wa filamu?
Changamoto zilitukuta kwa baadhi ya location, tunaenda sehemu aidha upoe nyumba mpaka labda wape chochote kitu hivyo yani, na mwisho wa siku unaenda katika location unaambiwa nyie mnajihangaisha tu, yani hicho kitu ambacho nyie mnachofanya hakina maana chochote.
Ndio.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku hatujakata tamaa, tukafanya hii kazi mpaka ikamaliza, ndio ndipo tukaandaa uzinduzi.
Uzinduzi. Okay, katika harakati nzima za kushuti filamu mpaka mmeimaliza na kuja kufanya uzinduzi hivi. Siku ya leo ni siku ya uzinduzi, kwa maana ya kwamba mmemaliza kushuti na sasa hivi filamu inaenda sokoni kama tunavyoona. Jinsi gani, ni furaha gani ambayo tayari umejisikia na uliokuwa nayo kwa shughuli ambayo tayari hii iliyokuwepo tumeona imefana kweli?
Kiukweli furaha ambayo nilikuwa nayo, kwanza na furaha kubwa tu. Kwanza cha kwanza Kaskazini hawaje kufanyika uzinduzi, ndio sasa sisi na imani hiyo kikundi chetu cha Wale Entertainment kimefanya. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na nashukuru Mungu filamu imepokelewa vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ni hivyo tu.
Unawaambia nini vijana wenzako ambao tayari wanajishughulisha na hizi swala?
Vijana wenzangu mimi naambia, ama vikundi ambavyo tulikuwa navyo huko Kaskazini, kama tayari wamekoseana warudi yani gurudumu liendelee mbele, wasikate tamaa. Kwenye kushuti au kwenye mambo ya sanaa kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo na imani mimi kama wamekoseana warudi zeni
Okay, asante sana. Upande wa serikali labda ingalitaka kupata shukrani zao, kwa sababu nahisi hapa alikuwa mkuu wa mkoa aje, lakini akamwakilisha mstahiki meya. Tulikuwa na afisa utamaduni pia, kwa maana nzima, kwa maana ya kwamba serikali moja kwa moja imeshiriki katika shughuli zenu nyinyi vijana ambao tayari mnaendelea nazo kuwapa mkono. Unaambia nini serikali jua ukaribu wao katika kushirikiana na nyinyi?
Kikubwa mimi nawaambia kwamba watushike mkono, kwamba tumejiajiri wenyewe tu sisi. Kwa hiyo mimi naomba watushike mkono zaidi zeni tunapoenda katika majengo ya serikali tupate sapota kutoka kwao, na tunapoenda ma TV huko labda ZBC tupate fursa movie zetu zioneshwe pale.
Ndio.
Ni hivyo yani.
Aya, asante sana Mheshimiwa Katibu wa Wale Sanaa Group, na hongera sana kwa uzinduzi wa filamu yako ya Damu. Kiufupi, kwa kusikia na kuona, naambiwa imezungumzia kuhusu masuala ya damu ambayo tayari yanahusu namna gani ya upatikanaji wa damu na upoteaji wa damu inavyopotea na umuhimu wake. Kwa kiufupi ina maudhui makubwa sana mbele ya jamii. Asante sana, tunakushukuru kwa sababu umeenda kuigusa jamii sana katika filamu yako.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, mimi hapa ni Michibabu na sina la ziada ila tu nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare channel yako pendwa ya The Planet Media. Asante sana, tunaonana muda mwingine.